Naweza kueleza tukio lililotokea juzi ambalo mimi halikunifurahisha, ni kuhusiana na wasanii. Hili tukio limetokea kwenye tarehe 26 nafikiri au 25 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2016. Wasanii walienda wakaanza kuongelea masuala ya UKUTA. Nilivyoona kwenye TV wanapinga UKUTA, nikasema kumbe sisi tunaweza. Kama kwa umoja huu wasanii walikusanyana wakaenda kupinga UKUTA, kwa nini wasanii hawa hawa tusikusanyane sisi kama tulivyo, tukaenda kwenye tukaita vyombo vya habari, tukasema leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia, tunataka tuishinikize serikali kupitia waziri, na tukiongea hapa rais anatusikia, ili rais anatusikia na kutuona. Akituona hivi tunamweleza kuwa tunataka mwezi huu wa 9 tarehe 6 bunge likianza, sheria ya hakimiliki, sheria sijui ya waonyeshaji filamu kwenye vibanda kwa kukodisha au wanaoonyesha kwa bila ruksa, sheria ya pirates, sheria ya kila kitu ziende pale zikapite kama zilivyopita sheria ya mitandao. Sheria ya mitandao ilipita ndani ya mwezi mmoja, ilipelekwa tu bungeni. Ilivyopelekwa bungeni, wabunge wakaivalia njuga, ikapita ndani ya mwezi huu. Je, ilipita kwa maslahi ya watu? Kama ilipita kwa maslahi ya watu, na sisi tunataka kwa maslahi yetu, kwa sababu tunalipa kodi. Tunalipa kodi nyingi sana, tunalipa pesa nyingi sana ndani ya serikali. Sisi tunakata COSOTA, tunaenda kunalipa pesa. Ukitoka COSOTA unaenda bodi ya filamu unalipa pesa. Ukitoka bodi ya filamu unaenda TRA unalipa stamp. Sure. Umenipata? Ina maana bado tunailipa. Mimi kampuni yangu bado naenda kukadiriwa kodi. Makato mangapi hayo? Karibu makato 5 naenda nalipa. Ina maana ni makato mengi sana. Kwa maana hiyo basi, wasanii walivyofanya ile kugomea sijui nini UKUTA, walitakiwa sasa tupambane hivyo, tujiorganize tukiwa pamoja, tuende tunakaa pale. Maana waziri tukimuita tukikaa naye hivi sisi kama waziri Nape tukimuita tukikaa naye hivi sisi, hayaendi kufanyiwa kazi. Unajua kwa sababu gani? Ile ni faragha. Lakini ukikitoa kitu kwenye publicity ukakiongea kikaonekana na watu wote na rais akakiona, ina maana atamuuliza kumbe kuna matatizo. Ina maana akijua kuna matatizo, Nape atashinikizwa kwenda bungeni na kupeleka hizo hoja zetu zikafanyiwe kazi. Mimi kiukweli haikunifurahisha ile hali ya wasanii wenzangu kwenda na kuongelea masuala ya UKUTA wakati sisi bado tuna matatizo mengi sana.
Ili uwe wa kwanza kupata kila video ya Timamu TV inayotoka, usiache kusubscribe kwenye YouTube @TimamuTV. Vile vile usiache kufollow mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @TimamuTV. TV.